Okay, let's choose Tanzanian fellows. Let's choose between Leo to post on his Instagram or to go in Qatar watching the match under 17 and picking our boys or our girls to take them to the world. Tuchague. Tunataka Leo aposti au atusaidie kuchukua vijana wa Tanzania kuwapeleka duniani. Alafu bila haya mtu unaenda kwenye kucomment tena kwenye kumzodoa tena kwenye akaunti yake, yani na macho amekutoka. Kuna wengine tu jamani, unajua mambo ya kula bure na yenyewe ana shida yake. Kuna mwingine ukimwangalia amekaa pale kumchambua Leo. Wewe kweli, do you have that guts? Leo ni captain wa England mstaafu, ni captain wa Manchester. Mwenzako amecheza na kina Beckham, amecheza na kina Ronaldo ambao hata mkono wao hujawahi kuushika. Alafu kwa sababu tu ya tofauti zetu tu hapa za mipira hapa tunaanza kumuingiza mgeni wetu kwenye mijadala ambayo haina eti. Lakini angalia la pili, Leo kupitia ziara yake hii hapa, kupitia ziara yake amegundua potential tulionao Tanzania ya uwekezaji ni kubwa. Ndio maana hapa mnamwona waziri wetu wa ardhi amekaa hapa. Leo amefanya kazi na makampuni makubwa kiasi kwamba yako tayari kuja kuwekeza Tanzania, na hapa tayari wameshakubaliana na waziri wa ardhi. Timu ya Leo na timu ya Wizara ya Ardhi wana form wanaanza discussion namna gani tubadilishe miji yetu kuifanya kuwa miji ya kisasa. Hapa mmemwona DG Terry kutoka TISEZA chini ya waziri wetu Profesa Mkumbo. Wamempa Leo eneo ambalo anakuja kujenga training center ya kwake hapa Tanzania. Waziri wetu wa maliasili kwa kazi kubwa na network anayojua Leo alionayo, jana wamempa ubalozi. Wanakaa kuangalia area zipi Leo atawasaidia. Hasa ndugu zangu wa Tanzania, hebu twende taratibu. Twende taratibu.